Ukistaajabu ya Musa utashangaa ya mwanamke muumini wa kanisa moja hapa mjini Iringa aliyekaa na maiti ya mchungaji wake kwa miezi miwili akisubiri afufuke kabla ya mwili huo kugundulika na mwenyekiti wa kitongoji cha Isakalilo C aliyekwenda kwa nia ya kumjulia hali mtumishi huyo wa Mungu.
Jana nimetoka shambani asubuhi, nikaona roho inanisuta kwamba huyu mtumishi sijamuona muda mrefu, leo lazima nikafanye nikamuone. Nimetoka kule mida ya saa 5 nimefika hapa, namkuta huyu mama amekaa hapo sebuleni na nipo na wadogo zangu wawili. Sasa nikamwambia mtumishi yuko hapa, akamwambia amelala ndani, hauwezi kumuona saizi, ukishamwamsha anaweza anasumbua sumbua sana. Nikamwambia hapana, leo sijamuona muda mrefu, leo lazima nifanye nini? Nimuone. Nikafoji kuingia ndani. Kwenda ndani ninavyoenda akanambia utakachokikuta ndo hicho hicho. Kuingia ndani ndo nikakutaga mwili wa marehemu alishakufaga muda mrefu, yani sio saizi. Nikarudi tena kwa mama, mama, mbona mtu alishafariki muda mrefu afu na kutoa hata taarifa, kwa nini? Ndio akasema huyo hajafa, Mungu amemchukua kwa muda, atamrudisha.
Hata baada ya maiti hii kuchukuliwa na jeshi la polisi, muumini huyu kwa ujasiri aliendelea kuwaambia polisi na mashuhuda kuwa mchungaji Nchida amechukuliwa na Mungu na atarejea baada ya muda.
Ndio tulisikia jana mbele ya askari hapo. Kwa mimi nilijua atafufuka. Toka mwanzo tulikuwa tunaona na akili nzuri tu yule baba. Alikuwa na akili nzuri tu. Mpaka mwaka jana kanipa mbegu, nilikuwa napanda nyumba ya pili hapo. Gari yake iligeukia hapa kwenye mahindi yangu, akachukua mfuko wa mahindi
Inaelezwa kuwa mchungaji huyo alihamia mtaani hapo mwaka 2022 na kujitambulisha kwa kiongozi wa kitongoji ambako pia alianza ujenzi wa kanisa lake. Lakini nini kinadhaniwa kuwa chanzo cha kifo cha mchungaji John Nchida wa kanisa la Elihuruma?
Mwaka huu mwezi wa 8 alikuwa ameenda Mwanza, akawa amerudi. Nilikuwa na maendeleo ya kufungua barabara ya kutoka Lipuli kwenda mlimani kule, tukawa tumeshiriki kwa pamoja, lakini siku hiyo niliona kama hayuko vizuri. Siku zinavyozidi kwenda niliona hali yake kama sio nzuri, maana mimi nilikuwa naonana naye mara kwa mara. Nikamwomba mtumishi, naomba uende hospitalini, lakini bado hakunielewa. Hapa akafikia hatua ambayo hajiwezi, yani akawa ni mtu ambaye hayupo vizuri. Nikajitahidi kwamba labda nimpeleke hospitalini, anikatalia.
Silvanus Kigomba, ITV, Iringa.